Wananchi power! Wananchi power! Wananchi harambee! Harambee! Mimi mnaposema one term ninafurahia sana. Manake mimi kama kijana na mzaliwa wa hapa Embakasi, nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa. Kwa majina naitwa Daniel Nyerere. Naitwa Daniel Nyerere. Na mnaposema one term mimi ninafurahia manake tumeteswa na hii serikali kama wananchi wa hapa Imara Daima. Na kwa upendo na Mungu akituwezesha 2027 mimi Daniel Nyerere, wakati mwingine sijakuwa nikisema, lakini leo nitasema, mimi Daniel Nyerere nitakuwa nasimama kiti cha mwakilishi wodi Imara Daima. Na ninasimama kwa nini? Wakati mzee Mlili alikuwa kansela, nilikuwa hapa hapa. Wakati Atenya ameingia miaka yake 10 akiwa kansela na 5 akiwa kansela, 5 akiwa MCA, nimekuwa hapa hapa. Wakati Obuya ameingia miaka 5 baada ya gavana Kidero na mheshimiwa Atenya kukosana pale City Hall, nilikuwa pale nikifanyia Kidero kazi, na Kidero akamuita Obuya ambaye alikuwa ni kijana wake wa mkono, akamwambia ninakusimamisha Imara Daima, tutoe Atenya. Na nikaona Obuya amepiga miaka 5 nikiwa hapa hapa. Kukakuja mwingine amekuja amekaa hapa miezi 2, mwaka moja, miaka 2, akacheza cheza hapa na maji kidogo na stima kidogo kidogo hivi, akachanganya watu, mumempatia, anaenda kumaliza 5. Sisi wazaliwa wa hapa tumekuwa tukichezewa kwa muda mrefu, na ni wakati wetu wale vijana ambao tumezaliwa hapa tusimame na tuokote hizi viti na tufanyie wananchi wa Embakasi kazi. Bwana Spika, kuna watu wamekuja hapo wamesema vitu kadha wa kadha, lakini niseme hivi, wananchi wa Imara Daima, ni vizuri kumpa mwenzako heshima, na kuna maneno mengine unaweza tumia yawe ni maneno ya kufurahisha, lakini sio ya kufurahisha. Tusilegee kile kiwango cha wakati mwingine nilikuwa hapa nikasema we have the weakest president. Harambee! Harambee! Nikubalie ninaposema we have the weakest kind of a president. We cannot have a businessman for a president. Someone that has stolen from us and keeps on stealing from us. Kuna mbunge amesimama hapa amesema waziri wa fedha anasema ya kwamba kama unapata fedha ya shilingi 30,000 kwenda chini hautakatwa ushuru. Na miaka 4, miaka 5 mtu ameishi kukukata ushuru, hiyo pesa amekuwa akipeleka wapi? Wakati mtu anakuambia hautakatwa ushuru ni njia ya kununua kura yako. Jambo lingine, wakaazi wa hapa nimeona wengine wanaenda kuregister kura South B. Niwapatie siri wakaaji wa Imara Daima na wale muko hapa wa kwa Njenga na kwa Ruben na Embakasi South kwa jumla. Wakati unatoa kura yako hapa, sio Imara tu, mbali Embakasi South, na unapeleka constituency ingine na unaenda kwa ofisi ya mbunge kupata usaidizi ya basari, kitu cha kwanza atakuitisha ni kitambulisho. Wewe unadhania mtu ni mjinga akikuitisha kitambulisho? Anataka aconfirm kama wewe ni mpiga kura wake. Anataka aconfirm kama unamsaidia, whether ulimpigia au haukupiga. Alafu wewe unanunuliwa na 20,000 na yule jamaa anaitwa Silvana Sosoro na wale maagent maspana boy wengine wa Ruto, unaenda unauza kura yako. Alafu unakuja unasema mbunge wako hakusaidii. Wananchi tusiuze kura. Vijana wenzangu hapa Imara Daima, Embakasi South kwa jumla, Nguvu yetu ya kupeleka huyu mtu nyumbani ni kura yako. Usidanganywe na mtu. 2022 alishinda. 2022 alishinda. Na ni kweli alishinda na numbers. 2027 tutampeleka nyumbani na tutampeleka nyumbani na numbers. Hakuna kubembelezana raundi hii. Hakuna kubembeleza yule ambaye ametuibia hata pesa ya hospitali. Niwapatie mfano, tungekuwa na uongozi mzuri, hizi ekari 12 ziko hapa nyuma hazingeibiwa. Mali ya watu iliyokuwa hapa nyuma haingebomolewa iwapo kama tungekuwa na uongozi mzuri. Tungekuwa na uongozi mzuri wakati Rais Uhuru Kenyatta alitoka kwa kiti pale Boma Yangu, hiyo project haingesimamishwa. Alafu ikuje ikuwe launch tena baada ya miezi 5. Alafu unakuja kusema ya kwamba Rais Ruto ametuletea affordable house. Akiingia rais, hiyo project ilikuwa halfway done. Na hakuna nyumba ambayo imesimamishwa hapo kutoka chini tangu waingie rais. Hizo nyumba ni Rais Uhuru Kenyatta alisimamisha hapa Mukuru affordable Boma Yangu. Na baada ya miezi 6 akaenda aka launch tena. For a president to come and launch a project, it is not anything less than 20 million plus. Na hiyo ni pesa yako kama mtoza ushuru. Alafu kila sub county, kila county tunataka tukue na level 5 hospital. Embakasi South iwezi kuwa kila wakati watu wanagonjeka tunakimbiza Mama Lucy. Mimi nimeshuhudia mtu alikimbizwa Mama Lucy akaaga kwa njia akienda. Tunataka tupatiwe level 5 hapa. Kabla mtupatie mashule ya Embakasi Boys ambayo ni mzuri, ni sawa, tunakubali, lakini tupatieni level 5. Tunataka tuone Mukuru Health Center iko na madawa na turudishiwe Linda Mama. Mimi watoto wangu wamezaliwa na Linda Mama. NHIF haifanyi. Mimi nimemlipia mama yangu mzazi mwaka mzima, anaishi pale Eldoret Kesses, lakini akienda pale hospitali anaambiwa SHA haifanyi. Nataka tuambiane ukweli wananchi, na iwapo hatutaambiana ukweli tutaendelea kufinywa. Mambo ya kutishwa muache kutishwa. Eti ati mtu ati tumewapanga. Umepanga kina nani? Unapanga nani ukiwa na nani? Mambo ya namba sasa tunaongelelea numbers ya vijana. Vijana tusimameni, walituambia ni kesho. Sasa kesho ni 2027. Na lazima tutengeneze Imara, lazima tutengeneze Embakasi South. Na wale ambao mko kwa opposition, tuungane pamoja, tuongee sauti moja. Wale mko kwa serikali, mtu join ili tuwaonyeshe njia. Wakati mnasema ati wale watu wa opposition hawana agenda, sisi tuko na agenda. Na agenda yetu ni moja. One term. Agenda ya pili, kupeleka mwizi nyumbani. Agenda ya tatu, mwizi asubuhi nyumbani. Na hakuna kupeana sword alafu unatoroka nchi unaenda. Tutakuhifadhi hapa hapa, tutakupeleka koti za hapa. Mali yetu ambayo umeiba ukapeleka overseas tutarudisha yote. Pesa yetu ambayo umetuibia kwa affordable, kwa housing levy tutarudisha. Ile pesa ambayo unakula ya insurance tutarudisha. Ile pesa ambayo unaambia watu ati mambo ni mangapi? Matatu. Wafanye vile unataka, ama warudi kwao ama wasafirishe nyumbani. Sasa sisi tunasema mambo ni mangapi? Jambo la kwanza ni one term. Jambo la kwanza ni, jambo la pili ni kupeleka mtu nyumbani asubuhi. Wale waliimba tugokira tene, sasa saa hii waliimba tukogera tene tukathure Ruto. Sasa nimefurahia wanaimba tugokira tene tukarute Ruto.
Na kutoa tutafanya nini? Tutatoa. Ukipiga kura, kaa pale, chunga kura yako. Mambo ya kuambiwa ati uende nyumbani, mimi nilikuwa RO hapa last time, na nitakuambia mambo ya kuambiwa uende nyumbani usikubali, ni wizi tupu. Na kwa hivyo watu wa Imara Daima, mimi Daniel Nyerere 2027 nitasimama hapa hapa ambapo nimezaliwa, hapa Imara Daima Ward, na hakuna mtu nitaondokea. Wengine wamekuja wameniambia, "Oh, wewe ni kijana mdogo, chukua hii, sijui wachana na hii kitu." Hatuachi. Manake sitasimama nikiona Mukuru Health Center haina madawa, wakati ambapo ukiingia hii kijiji hapa, kuna mwingine mbunge hapa amesema ati tunakuja na masuti, hatujui kukaa kwa hii kijiji. My friend, niko na ploti hapa kadha, hapa ndani hapa niko na ploti, nimeishi hapa, ninajua what flying toilet is, ninajua kuruka mtaro hapa ni kumaanisha nini, ninajua when the drainage system in Imara Daima does not work, nina understand when we have one, only one government primary school imebeba zaidi ya watoto 1500 na tuwezi pata shule ingine ya primary school. Embakasi South peke yake iko na 5 government primary schools and this one secondary school. Lazima tubadilishe, lazima tuangalie drainage system na mabarabara, hata kama ni kumaanisha kukata nyumba yangu hapa ikatwe barabara ipite. Ndio wakati hapa kuna shida ya moto, zima moto inaweza pita hapo katikati. Wananchi tunakubaliana? Tunakubaliana? Kuna vitu vingine ni uchungu, lakini lazima zifanye nini? Zifanyike. Vile hizi nyumba zimejengwa hapa hazijajengwa vizuri, lakini ikibidi ibomolewe, barabara ipite vizuri ili gari itoshee ya moto, inabidi. Asanti sana, mbarikiwe sana.